Kuna hii graph ya upande wa kushoto inaonyesha development ya money supply, ule ujazo wa ukwasi kwenye uchumi jinsi unavyokuwa unaongezeka. Utaangalia hapa mpaka mwezi Machi kuna sharp increase kwamba liquidity imeongezeka zaidi kwenye economy. Sasa sijui ndio hii ambayo tunaiona ambayo imekuja kwenye treasury bills au ni vipi, lakini kutokana na hiyo ripoti ya Benki Kuu imeonyesha kwamba kasi ya kuongezeka kwa money supply imekuwa kubwa kwa tunavyofikia mwezi Machi. Na ukienda upande wa kushoto sasa kuna hiyo grafu ambayo inaongelea banks credit to private sector. Hii kama mnakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaiongelea ni jinsi gani mabenki yana create liquidity kwenye economy, na tulielezea kwa kirefu kidogo kwamba miaka 2016 kuja mpaka 2020 hii rate ilikuwa imeshuka sana mpaka kwenye 100%, 2% kwenye single digit, na impact yake tuliisikia, maana ndio kipindi hicho tunasema vyuma vimekaza, kwa sababu hiyo graph ilikuwa iko chini sana, mabenki yalikuwa hayaongezi ujazo kwenye uchumi, na migogoro yote ambayo inatokea huko duniani, nafikiri mnakumbuka kwamba central bank huwa zinakimbilia kuziomba benki zisisimamishe kutoa mikopo, kwa sababu benki ndio providers wakubwa sana wa liquidity kwenye economy. Kwa hiyo kwa jinsi inavyoonyesha hapo ni kwamba at least ile rate ilikuwa inashuka kidogo, lakini mwezi Machi imeonekana kama kupanda, ambao unaiona kwenye hii graph hiyo table ambayo iko katikati hapo, table 2.2.1, ile niliyopigia mstari ile ndo hapo inasoma kwamba ni claims on the private sector. Kimsingi sasa hiyo ndo credit to the private sector ambao kwa mwezi Machi imepanda kidogo kwenye 14%, wakati mwezi uliopita ilikuwa imeshuka kidogo kutoka 16.9 ilikuwa imeenda 13.2. Sasa angalau mwezi Machi imeonekana kama kupanda. Kwa hiyo ni hali ambayo inaonekana kama liquidity imeongezeka kwenye market. Na quarterly reports tulizoziona za NMB na CRDB ambao ndio mabenki makubwa, tumeona kabisa kwamba ile loan growth imekuwa kubwa zaidi kwenye hiyo quarter. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo iko kwenye BOT Monthly Economic Bulletin.